Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mtumishi wa Mungu Dieu Merci toka DRC Congo. Ninakuja na mada nzuri ambayo itabariki sana moyo wako ndugu mpendwa unayenisikiliza kwa muda huu ambao Mungu ametupatia neema ya kusimama tena mara tena hii kutangaza habari njema, na ninakuwa na mada ambayo nataka tuzungumzie ambayo inasema nguvu ya kanisa. Bafaransa banasema la puissance de l'eglise. Nataka tuzungumzie neno kwa dakika chache na ninaaminia kwamba itakuwa baraka sana. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa 42. Actes des Apotres chapitre 2 verset 42. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Matendo ya Mitume sura yake ya pili 42. Neno la Mungu linasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Amena. Katika somo hili kuna maneno madogo ambayo yamenibariki sana na ninaaminia kwamba ndugu yangu mpendwa itakuwa baraka kwako, na ninachokiomba Mungu ni kwamba wewe ambaye unanisikiliza kwa hii muda, hii neno iwe baraka kwako, kwa familia yako, kwa ndugu zako, kwa nchi yako, mahali pote ulipo katika pande nne za dunia, hii neno iwe msaada kwako. Ndani ya somo ambayo nimetoa mnakuwa vipengele viwili ama sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni nguvu na sehemu ya pili ni kanisa. La puissance et l'église. Nguvu ni kitu gani? Nguvu ni kitu ambacho hakiko cha urahisi. Nguvu ni kitu ambacho hakiko cha kuregea, cha uregevu, lakini nguvu ni kitu fulani ambacho kinadumu, ni kitu ambacho hakiwezi kuregea hivyo ovyo ovyo, kama vile Sulemani anasema katika kitabu cha Mhubiri, anaongea anasema ya kwamba kamba ya nyuzi moja ni vyepesi sana kuikata, lakini kamba ya nyuzi tatu ni vigumu sana kuikata. Na hii ndiyo ufafanuzi ambao nimeupata kuhusu nguvu.